Nikwambie kitu. Yuko mtu ukimkuta ana kila kitu cha kwako. Yuko mtu mahala fulani ana njia ya kuelekea unakotakiwa kuelekea. Kwenye kila nyumba kuna ufunguo wa kuingia ndani ya nyumba ile. Lakini shida, you have never been serious. Umefanya kwenda kanisani kama habit. Hallelujah, amen. Kanisani nyumba ya kumtafuta Bwana. Namtafuta Mungu mpaka hatima yangu ipatikane. Wala huongei na mtu. Huna muda na umbea. Huna muda na uongo. Huna muda na maneno ya mitaani. Akaenda Hana ndani ya nyumba ya Bwana. Biblia inatuambia hajazungumza na mtu. Akapiga magoti wakati wengine wanazunguka zunguka, amepiga magoti pale. Wakati kuhani na yeye anazunguka zunguka, lakini Hana amepiga magoti pale. Kuhani akamfuata akamwambia, mwanamke, mbona unakuwa mlevi ndani ya nyumba ya Bwana? Akasema, usimdhanie mtumishi wako kwamba ni mwanamke asiyekuwa na maana. Katika uchungu wa moyo wangu ndiyo nayozungumza. Mimi ni mwanamke ambaye nina uchungu moyoni. Anamimina moyo wake kwa Bwana. Leo tuna watu waongo kwa sababu hawajui wanachofanya. Kwa sababu kanisani mahali pa kukusanyika weekend. Weekend tunakusanyika, wenzako wanakuja hapa, Baba Mungu nao akiwa njiani, kutana mimi Bwana. Mungu kutana mimi. Leo akasema moyoni mwake kwamba nikishika pindo la vazi yake nitapona. Akasema moyoni mwake kwamba leo nikienda kanisani Baba akizungumza maneno haya niponye. Akasema moyoni mwake leo ndio siku yangu. Akasema moyoni mwake leo ndio siku yangu. When you come to the house of God expectedly, unapokuja expectantly, unapata. Unasema leo nakwenda kwenye nyumba ya Bwana kana kwamba sitakwenda tena. Nakwenda kwenye nyumba ya Bwana leo kana kwamba sitakwenda tena. Bwana, leo ni siku yangu, leo ni siku yangu, sema na mimi, zungumza na mimi. Unaianza siku yako namna hiyo. Na unaamua kuwa na siku zako za kumtafuta Bwana. Siku zako ambazo hazina uhusiano na ibada ya kanisa, hazina uhusiano na kufunga kwa kanisa, hazina uhusiano na kufunga kwa kwaya, hazina uhusiano na kufunga kwa kanisa au kwa nchi. Ni siku zako mwenyewe. Unabeba chupa yako ya maji. Unasema naenda nyumbani mwa Bwana kumtafuta Bwana. Unaanza mwenyewe na maji yako. Watu wanakuona, huongei na mtu, hupigi soga na mtu. Wakati mimi naanza kuhubiri, wapo tulioanza nao hawapo. Naweza kukutajia tulioanza nao hawapo, wamezimia njiani kwa sababu ya mob life, yale maisha ya pamoja. Tuko tunajua, tunaanza kupiga story. Tunapiga story, lakini tulizaliwa tofauti. Tuna baba tofauti, tuna mama tofauti, tarehe ya kufa ni tofauti na pa kwenda ni tofauti. Mambo ya furaha tuzungumze pamoja. Namtafuta mtu wa kuniongoza kwenda kwenye njia ya mafanikio yangu. Namtafuta mtu atakayeniambia habari za miliki yangu ninayoisubiria kwa hamu kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina. Hebu sema nakataa. Ndio maana Paulo anamwambia Timotheo, mwishi kwa kukomboa wakati, kwa sababu muda ni kidogo, umri umekwenda, siku zako zimeongezeka sana, lakini bado nchi nyingi ambayo haijamilikiwa. Can I tell you a secret? One way of being successful in whatever you do, it is actually beginning at an early age. That might look disappointing for people who have a gone age. Lakini dalili zote za kufanikiwa kwenye kila jambo ni kuanza jambo hilo kwenye umri mdogo. Kwenye kila unaloanza kuna makosa utafanya. Ukianza mapema utasahihisha hayo makosa. Wazee ni waangalifu sana kukosea, kwa hiyo mwendo wao ni wa polepole, maana hawana muda wa kusahihisha. Usiwaambie wazee kwamba mzee tuwahi, hapana. Mzee anajua siku zake zimekwisha, yuko makini sana. Nikikosea jambo hili Sina muda wa kusahihisha, nitaacha alama mbaya duniani. Lakini vijana tuna cruise, unasonga mbele kwa sababu unao muda. Mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya ambazo utasema siku hizo utasema hata kuimba sina raha, hata kuhubiri sina raha, hata kufunga sina raha, kuangalia sinema sina raha, hata ubunge sina raha. Katika hayo, ina maana ziko siku ambazo una raha, ambazo ndio unatakiwa kufanya kazi. Kumjua Bwana ndiyo chanzo cha maarifa. Kumjua Bwana ndiyo chanzo cha maarifa. Mimi nimechagua kutimka mapema kwenye kila jambo. Nakimbia kwenda kwenye hatima yangu. Na wewe mwanangu kimbia, twende kwenye hatima yetu. Run, hey, kimbia. Kimbia. Daudi akiwa kijana wa miaka 16 akaua dubu na simba. Wewe una 30 hujaua hata nyani. Kijana ana miaka 16 akaona umri wangu na dubu havina uhusiano, lakini kilicho ndani yangu kinaweza kumkabili yoyote. Kilicho ndani yangu kinaweza kumkabili yeyote. Usiangalie umri wako, usiangalie umbo yako. Aliye ndani yako ni mkubwa kuliko aliye katika ulimwengu. Hey! Mimi nasema kilicho ndani yangu kinaweza kumkabili yeyote. Awe ana pembe 8, ana pembe 6, ana macho 40, ana vidole 80. Kilicho ndani yangu, kilicho ndani yangu, kilicho ndani yangu kinaweza kumkabili yeyote yule, wakati wowote, saa yoyote ile. Na kilicho ndani yako kinaweza kumkabili yeyote. Umri ulionao ni mzuri kwa sasa, ila amka, muda unakwenda, ukimbie kwa kasi kuelekea hatima yako. Beba ulichoagizwa na Bwana, beba uende kwa jina la Yesu.